Cha kwanza tutafakari umuhimu wa mavuno, kipindi cha mavuno. Kipindi cha mavuno ni wakati sensitive kwa Kiingereza wanasema, ama ni wakati nyeti wa muhimu sana. Kwanza kwa Mungu, alafu kwa mvunaji, kwa ng'ombe, kuku, kila kitu. Wakati wa mavuno, mpaka panya. Panya wanajua kuweka akiba. Panya hawali wakaondoka. Panya wanakula, wanaburuta mahindi, wanaenda kuweka store, wanaburuta mazao, wanaenda kuweka. Ukiingia kwenye pango la panya au panyabuku, msosi. Wakati wa mavuno umefika. Kwa hiyo ni wakati wa kula na kuwekeza kwa ajili ya baadaye. Kwa wanadamu mpaka mifugo, ni ng'ombe tu haziwezi, lakini mwenye mfugaji ni wakati wa kukusanya majani, anaweka wa kuweka pumba, anaweka pumba, kwa sababu kuna low season inakuja. Kwa hiyo wanyama, wanadamu na madhabahu zote, waganga wa kienyeji, madhabahu zote zinatega mikono yake kupokea kutoka kwenye mavuno. Kwa hiyo na Mungu na yeye ni saa ya kukusanya saa ya mavuno ili aweze kuendesha kazi yake mpaka msimu utakapokuja tena. Wakati wa mavuno, baamedi, miliki wa baa, hata makahaba wanaojiuza ni high season. Ukienda hapo Ngare sasa hivi kwenye hizo baa, kila mtu amejikoki. Hawa majamaa ndio wanavuna. Kwa hiyo tukomae. Aliyeseti mitego yake ya kuchomolewa watu hela mfukoni ameiseti. Mabinti wanaletwa wapya. Wanani anacheka. Lazima ulete vitu piru kwa ajili ya kuvuta wakati wa mavuno. Kwa hiyo mwenye baa anamleta huyo kwa ajili ya attraction. Yule akija anakuja kwa ajili ya bosi wake na kwa ajili yake pia binafsi. Nani anawindwa hapo? Anayewindwa ni Benson aliyelima eka mbili pale, ile katugawane. Masikio ya wanawake wote yako hivi. Nani anavuna lini? Anavuna lini? Anavuna lini? Anavuna lini? Mtu akivuna kuna rundo la watu liko nyuma yake. Kila mtu anasoma ramani zake. Na mwenye shida hapa, mwenye shida ni mke wa ndoa. Yaani mke wa ndoa ukikaa vibaya vibaya unaambulia manyoya, kuku ishaliwa siku nyingi. Kwa hiyo wakati wa mavuno, mwanaume na panyabuku, nani mwenye akili? Lazima ujitafakari. Mwanaume wa Ngarenairobi unayevuna, wewe na panyabuku, nani mwenye akili? Lazima ujitafakari. Uangalie watoto wako na mke wako ambaye wakati unaenda unakosa hela ya dawa, unakuwa na stress, anakupetipeti, anakuelekeza mahali pa kwenda kukopa, unakwama, anakutia moyo, anakuambia ngoja nikachukue kikoba, nakupa hela kikoba, nikupe upige tu hizo dawa mbili. Haendi kikoba, anazo huko ndani, lakini anajua isipokuambia ameenda kikoba hutamrudishia. Kwa hiyo inabidi akwambie nimeenda kikoba ili saa ya kurudisha urudishe. Alafu wakati wa kuvuna, usipokuwa na neema ya Mungu unamuona kama takataka, huwezi kukumbuka kitu. Lakini hoja ya msingi iwe hivi, wakati wa mavuno kila mtu anatega, mpaka shetani, kila mtu anatega. Hakuna mwanamke mwenye huruma na wewe uliyevuna mwanaume anataka pesa, nukta. Kila mtu atatumia akili yake. Bamedi atatumia akili yake, Chepuka atatumia akili yake, mke wako sasa sijui atatumia akili gani, lakini naye ana akili. Lakini Mungu akikupenda sana anaongea na wewe. Haleluya. Kwa sababu hakuna namna mtu anaweza kumcontrol mtu bila kuziteka fahamu zake. Kwa ili uweze kumcontrol mtu unakamata fahamu zake. Unapofanya maamuzi ambayo baadaye ukitafakari utajiona kwamba ni mjinga, ina maana ulifanya out, nje ya ufahamu wako. Kwa watu wote wanaokula hela za watu za mavuno, either anakuteka ufahamu kwa akili au kwa madawa. Mungu akitaka kusaidia anashughulika na ufahamu wako. Na ninavyohubiri hapa ni mbingu zinashughulika na ufahamu wako, kwamba ufunguke haraka, uwe na akili, uwe na akili. Akili unapata wapi? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwanza umtolee Mungu sehemu yake, Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuwa salama. Haleluya. Katika au wangojeaji au wanaongojea, ukimpa mtoto, ukimsomesha ama ukamfungulia biashara au mke au mume au chochote, umeinvest, umewekeza. Kesho kutwa ukikwama, mtoto atakusaidia au ndugu au mke au mume, ikiwa ulimwezesha. Ukitoa fungu la kumi mavuno kwa uaminifu madhabahuni kwa Mungu, umeinvest, kwa sababu Kwa Mungu umeweka kwenye chanzo, yeye ni chanzo cha wewe kupata. Kwa hiyo umetengeneza chanzo chako, ni kama umejihakikishia uwepo wa mtaji wako. Kwa hiyo saa unaenda tena madhabahu itatakiwa ihusike kukusapoti wewe usikwame. Huko kwingine ambako sitaki kukutaja sana, ni wajinga ndo waliwao, hakuna change.
Engarenairobi, Engare, kijito cha maji